Kwa sababu hii wakavipuuza wengi katika vijana na wakavipa mgongo vitabu hivyo. Maneno haya ukiyasoma kama yalivyo kwenye kitabu Manhajul Anbiya, ukiyasoma utaona kweli, utapita utakwenda zako, utaona ni kweli. Kusoma kitabu Al-Ibana utakuta nusus na ahkamu tu. Sasa nasema ni jafafu, na vitabu vimeandikwa katika zama hizo, watu walikuwa pambana na nini? Mu'tazila, Murji'a, Qadariya, Jabiriya, Mu'attila, Mushabbiha. Sasa hivi sisi kuna ukafiri mwingine wa sampuli yake, tunahitaji ufumbuzi mpya, vitabu hivi havitufai tena. Kuna watu wanaosema maneno haya kwamba wajua hawa wamesoma hivi vitabu vina mambo ya kizamani, historia zile za zamani na mambo. Sasa hivi kuna mambo mengine mapya, wajua kuna mapambano mengine mapya sasa hivi makafiri. Kwa hiyo lazima tuende kisasa. Na ukitaka kupambana ukafiri vizuri lazima uwe huku na huku. Ndio pale wewe ukisoma dini waambiwa bwana wewe una jicho moja tu, itabidi uwe na jicho la pili ujue hii, yani ujue dunia. Rai yatolewa. Lakini wale ambao wamesoma dunia yao vizuri tu na digrii zao ni 2, 3, 1, huwezi kukuta akiambiwa bwana wewe bwana una jicho moja na huku pia. Au mshawahi kuambia hivyo? Au walishawahi kuambiwa? Hawaambiwi kwa sababu wao ndio wasomi. Wewe ukisoma dini hata una digrii 20 si msomi mpaka ujue ung'eng'e. Mpaka ujue ung'eng'e. Sisi tunasema kwamba ni kweli mtu akisoma dini akijua dunia ni vizuri, lakini hamna wajibu huo. Hamna kwamba mimi nikisoma dini basi ni lazima niwe daktari, lazima. Hakuna wajibu huo. Kwamba mimi nikisoma dini lazima niwe engineer, hakuna wajibu huo. Mnaelewa ninavyosema? Ukisema hivi utambua wewe wapinga kusoma shule. Mimi nasema si wajibu kwamba mtu akisoma dini ni lazima asome dunia, kwa maana kwamba ni lazima awe na degree ya engineering au computer science au degree kwamba ya sheria. Hamna, hakuna ulazima huo. Ama masala ya kujua lugha kwamba bwana lazima ujue lugha ya Kiingereza, nasema jua Kiingereza, jua Kifaransa, jua lugha yoyote, lakini hakuna ulazima huo. Usiseme kwamba lazima. Sasa huo lazima nyinyi mmeutoa wapi? Lakini yule aliyesoma amesoma dunia yake hata awe na digrii 30 ni lazima ajue dini. Nasema lazima, si ndio? Hawa hakuna ulazima. Sasa huyu ndio wa kuambiwa ana jicho moja, na wala si jicho moja, ni kipofu kabisa, hajui dini. Asiyejua dini ni kipofu, hata awe na digrii 40 na lugha 30 azizungumza, ajua Kiingereza, ajua Kifaransa, Kispaniola, ajua Kidachi, ajue lugha yoyote ile atakayojua, lakini kama ni jahili katika dini ni kipofu, ni kipofu wa macho na moyo, a'ma al-basar wal basira. Tumeelewana? Sasa anachokidai Muhammad Sururi hapa kwamba zama zile vitabu vilivyoandikwa kipindi kile ni vya wakati ule, haviendani na wakati wa sasa. Wakati wa sasa sisi takana tusome fikra, tusome fikra za kisasa. Ina maana sasa usome magazeti na makala na rasaili zilizoandikwa na kina Al Maududi, zilizoandikwa na Hassan al-Banna na Sayyid Qutb, kina Zainab al-Ghazali, kina Muhammad Qutb, kina Yusuf al-Qaradawi, kina Muhammad Ghazali. Usome vitabu kama hivi, kina Fathi Yakan, Mustafa Mashhuri. Soma vitabu vya wanaharakati wa kisasa. Ukishavisoma vitabu hivi ndio utakuwa umejua sasa, ujue dunia. Wenyewe wanaita fiqhul waqi. Sisi tunasema kwamba hayo ni maneno ya kihizbi yasiyokuwa na mwelekeo katika dini. Ndio maana utasimama utakuta mtu ni hizbi, hajui akida ya Kiislamu, anasimama kwenye mimbari anazungumza mambo yanayokhalifiana na itikadi sahihi ya Uislamu, na anatoa maneno ambayo yako kinyume na Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu hajui dini, hakusoma akida, na mwenyewe anaona kwamba akida ni kitu kikongwe, yani kitu cha kale. Mimi ninachokizungumza kwamba akida ya Kiislamu ni hii, Moja tu tangu enzi za Mtume mpaka kiyama kitasimama, haibadiliki. Naona hakuna akida mpya kwamba kuna akida ya kisasa, hamna. Misingi ya Uislamu haibadiliki, ni thawabiti, haibadiliki. Atakayekwambia kwamba haya ni ya kale, haya ni mambo ya kizamani, haya muongo huyo, hajui dini. Tumeelewana jamani? Itikadi ya Kiislamu haibadiliki hata siku moja. Khariji au katika makhawariji yatabaki kuwa ni khawariji vile vile, hata sura zao zikiwa tofauti, lakini ndio vile vile. Murjia ni murjia vile vile. Atakayesema kwamba imani haizidi wala haipungui ni murji. Awe kazungumza miaka 10,000 iliyopita au 30,000 ijayo, ni murji. Huyo ni murjia, hatobadilika. Atakayewatukana sahaba huyo ni rafidhiyun, ni Shia huyo rafidhi. Awe amezungumza miaka 30,000 iliyopita au 30 ijayo, hakuna kubadilika. Tunaelewana? Sasa atakayesema kwamba kina Imam Ahmadi au kina Ibn Battah kina Imamu Darimi wameandika vitabu katika zama zao vinavyozungumzia masala katika wakati wao, sasa tunahitaji vitabu vipya, huyo ni muongo. Na ndio maana walipofungua vitabu vipya na fikra mpya na wakawa hawajui itikadi ya Ahli Sunna, ndio haya yaliyowakumba kina Sayyid Qutb, wakaanza kuwatukana masahaba, wakasema Qur'ani imeumbwa, wakazungumza wahdatul wujudi. Kwa nini? Kwa sababu hawajui aqida ya Ahli Sunna wal Jamaa. Sasa maneno haya anayapalilia na kuyatia nguvu nani? Muhammad Sururi Zainul Abidin mwenye Al-Muntada al-Islami, kwamba vitabu vya aqida hivi vimeandikwa katika kutoa ufumbuzi wa kadhaya zilizokuwa na matatizo ya wakati ule na si wa sasa. Sisi tuna matatizo gani katika wakati wa sasa? Matatizo yetu sisi ni nini? Nauliza swali, kwani sisi sasa hivi Waislamu wa sasa matatizo yetu sisi ni nini? Anataka vile mnavyofikiria nyinyi. Hebu fikirieni, sisi tunakabiliana na matatizo gani hivi sasa? La kwanza tuambiwa hakuna uchumi, uchumi wetu mbovu. La pili, ha? Dola, hatuna ukhalifa sisi, tunataka dola. Jingine, hatuna silaha. Hatuna elimu. Nyingine, ha? Haya, acha haya, hatakikani. Nataka kadhia za kisasa sisi. Jamani ya zamani. Matatizo ya kisasa yanayotukabili sisi ni matatizo gani sisi tulikuwa nayo? Ha? Teknolojia. Kwa hiyo viandikwe vitabu vya teknolojia. Viandikwe vitabu vya uchumi. Viandikwe vitabu vinavyohamasisha dola, kwa sababu ndio vitu ambavyo hatuna sisi. Sio kusoma vitabu vya akida, vitabu vikongwe hivyo. Hivyo matatizo yake yashapita. Unaona tunapopotoshwa hapo. Kwa hiyo ukiwaambia watu jamani, dini, tusomeni dini, akwambia ukisoma dini utakuwa darueshi. Mimi kule kwangu katika markazi yetu wanakuja vijana tofauti tofauti kuja kusoma, walillahi alhamdu. Waliosoma dini wakamaliza mutawasita wapo, wale ambao hawakusoma dini kabisa wapo, wengine wamefanya kusilimu wapo, hawajui dini kabisa wako pale. Kuna watu wamesoma wamemaliza mutawasita wapo, waliomaliza thanawi wapo, waliosoma masomo ya sekula wakamaliza darasa la 7 wapo, waliomaliza O level form 4 wapo, waliomaliza form 6 wapo, walio na degree wapo. Sasa kuna watu wamemaliza form 6 hasa katika kipindi hiki mathalan amemaliza A level, mtu aona kwamba bwana, kwa kipindi hiki cha miaka miwili wacha nisome dini, nijue kusoma Qur'ani, nijue masala muhimu ya tahara, masala ya sala, nijue aqida ahli sunna ndani ya miaka hii miwili. Maana mpaka mwaka huu sasa hivi kufika form 6 ni miaka 13. Nasoma dunia yangu. Sasa wacha nisome dini. Nazungumza kitu cha hakika. Basi baadhi ya vijana, kuna kijana mmoja amemaliza pale Ubungo Islamic, sitaki kumtaja kwa jina. Yule bwana anapigiwa simu na walimu wake na jamaa zake, sasa wewe wasoma dini, uamuzi huo bwana si sahihi. Sisi tukwambia uamuzi huo sio sawa sawa, unatakikana usome huku na huku.
Kusoma dini tu hivi hivi, wewe utakana uwe kama vile Zakir Naik. Unaona? Sasa aliponiambia vile nikamwambia wakisema huku na huku wakusudia nini? Yaani wewe utakana usome huku na huku. Huku na huku wakusudia nini wao? Anasema wanakusudia dini na dunia. Sasa miaka 13 uliyosoma wewe dunia yako, mbona kusoma mwaka mmoja tutamwenyewe sasa ngoja nikae miezi 5 tu hapa. Mbona yeye huku na huku katika miezi 5 tu wapige kelele, wataka usome mpaka wapi? Yaani wanataka vipi tuseme? Yaani mimi nataka labda nyinyi kama mmshauri vipi? Mathalan mimi nimaliza form 6. Nina uwezo baada ya kusoma dini yangu kwa mwaka mmoja au miaka miwili ndio niendelee na chuo. Mtu akwambia sasa hivi umechukua uamuzi ambao sio sawa sawa. Soma huku na huku. Sasa wewe huku na huku vipi? Mnaelewa? Sasa wakitoka hapo mtu akisema bwana mimi sikubali rai yako, mimi nakuja nisome dini. Mimi napinga kusoma shule bwana. Ha? Miaka 13 tangu darasa la kwanza, darasa la 7 miaka 7. Ha? Miaka 4 kutoka form 1 mpaka form 4, miaka 11. Miaka 2 kakaa darasani A level kutoka form 5 mpaka form 6. Ha? Miaka 13 akaa miezi 5 au 6 asome dini, wamlaumu kwamba anatakikana asome huku na huku. Huku na huku wapi? Na sio kijana mmoja, kwa sababu vijana wengi walimaliza form 6 safari hii waona kwamba kujenga subiri matokeo yangu, lakini wacha nikasome dini kwanza. Zaidi ya vijana 7-8 wako pale. Matatizo wote matatizo yao yanafanana. Jamii haiwakubali. Na wanaoshawishi ni walimu wao mashuleni, kwa shule zinazoitwa shule za kidini. Mnanielewa jamani? Kwa sababu wao wanaitakidi kwamba kusoma dini ni udaruweshi. Kusoma dini ni jambo litamrudisha Muislamu nyuma. Kusoma dini ni jambo ambalo litaturudisha nyuma maendeleo. Sisi hatuhitaji dini leo. Na kuna mzee mmoja siku moja siku ya Ijumaa alisimama akasema, sisi jamani leo hatuhitaji dini tena. Sisi tunataka matrekta, tunataka ng'ombe, tunataka mikopo, tunahitaji hicho. Si ndio? Sisi dini ya kazi gani? Dini ishakuja siku nyingi. Swaswali, twafunga, eh? Sasa dini ya nini tena si ndio hii? Mmeelewa jamani? Lakini uhisibi namna ulivyokaa kina Muhammad Sururi ndivyo wanawalewa watu hivi. Kwa hiyo sisi tunataka madaktari hivi sasa, madaktari wetu, kwa sababu hatuna madaktari. Angalia makafiri, wawafunua wake zetu, waangalie. Kwani wewe Muislamu aruhusiwe kumfunua mke wako? Tujalie aliyesoma Muislamu aruhusiwa kumfunua mkeo? Ha? Sema yeye yuko wapi? Lakini sisi tushafahamu kwamba wao wanachokitaka sasa, kwa sababu kusoma dini wanavyotakiri ni udaruweshi. Na ndiyo maana wanakuwa sisi mashule yao, mashule yanaasisiwa, masomo ya dini ni watu wanarashia rashia tu juu. Na mtu atasoma darasa la kwanza mpaka atamaliza form 6, hajui kusoma Qur'ani. Kama hatasoma madrasa sehemu nyingine hajui kusoma Qur'ani. Katika madrasa zetu sisi tunaanzisha kusoma, wanatufuata watu wanatupa ushauri zaidi ya watu 15 wanakuja, wajua nyinyi hapa mmefanya jambo zuri sana, lakini sasa mngefanya mpango mkafungua primary hapa, eh? Mkafanya primary yenu hapa. Ambia sisi hapa hatuna shida ya primary kwa sababu hizi zifuatazo. Kuna sababu sisi tunazitaja za msingi kabisa. Jambo la kwanza, sisi hapa tumekusudia tuwaelimishe watu dini tu, kwa sababu dini imepigwa teke. Watu washajua umuhimu wa elimu ya dunia yao, na ndio maana wazazi wako tayari kutoa school fees zao za watoto wao hata 750,000 kwa mwaka, wako tayari. Lakini katika dini 500 tu hawezi kutoa. Sasa wacha tusaidie hii dini, dini itakufa. Moja hiyo. Pili, swala la uendeshaji mashule na vitu gani yanahitaji juhudi, yanahitaji wakati na vile vile uwezo. Na mimi katika kusoma kwangu sijasoma masala ya utawala na kuendesha masala ya secular. Kwa administration sitoiweza mimi ya kuendesha. Huyo nitakayemwajiri, nitakayemleta atakuwa na malengo yake yeye, si malengo yangu mimi na msimamo na utambua mimi. Atapeleka shule anavyotaka yeye. Kwa hiyo nitakuwa tayari tushafanyaje? Tushapoteza mwelekeo. Mimi sitofanya hivyo. Jambo jingine, shule ziko, alilahi alhamdu, shule za Kiislamu, siku za Kiislamu ziko. Wanaotaka kusoma shule waende wakasome, wakitoka waje wasome dini. Wajua nataka tuandae madaktari wetu. Mimi sina shida madaktari wetu.
Hao waliokuwepo na ni madaktari, hao walimu katika mashule, hao maprofesa, tunataka tuwalinganie wawe wetu. Muonaje kwamba ni mtu profesa yuko chuo kikuu, pengine anasomesha mwana biology, yani bio, nini, mathalan mkemia au ni mwana vyovyote atakavyokuwa, amebadilika amekuwa salafi. Si wetu huyo. Sasa si yatoshe kuliko huyu mbumbumbu unayemwanzisha darasa la kwanza hujui atakwenda kuishia wapi, darasa la 4 au darasa la 3 hujui. Sasa ninachosema mimi ni kwamba kuna fikra za kuidhalilisha dini na kuipiga vita elimu ya dini na kutuhumu vitabu vya dini kwa umbali kabisa. Na ndio maana wenyewe wakwambia hivi, mimi subhanallah, kitabu nilikuwa nikitafuta ni hiki hapa. Mimi bwana, mtu anidanganyi. Mtu anidanganyi bwana. Sasa hivi Bukhari iko ya Kizungu. Yusuf Ali amesema tafsiri kitu Qur'an Kizungu, Kiswahili iko, Sheikh Abdullah iko ameshafasiri. Muslim iko, tafsiri Ibn Kathir iko. Mtu anidanganyi sasa. Sasa dini ya, wazi kabisa sasa kuna nini tena hapa? Ukipewa vitabu mwongozo, maarifa ya Kiislamu na mtaala ule unaosoma kutoka darasa la kutoka form 1 mpaka form 4 na form 5 mpaka form 6, ukishasoma mambo kama hayo basi wewe wajua dini. Nenda kasomeshe. Kalinganie sasa. Dini yasomwa namna hii. Lakini wanachokitaka ni kuiua dini. Na ndio maana sasa sisi ndio tunasema hivi, tuna wasiwasi kwamba kuna mikono ya Kiyahudi. Na ndio maana utakuta kwa amri ya Bush, kitu cha kwanza kabisa walipokwenda kupiga vita Pakistani ilikuwa ni dini. Hawana shida mashule kwa sababu mtakwenda kama wanavyotaka wao. Lakini hizi madaris za dini hizi ndio zitakazohami dini, zitakaohami dini. Hawa ndio maulama na ndio mashekhe hawa. Kwa hiyo tukivunja huku dini itakufa. Tutabaki kama vile Wakristo. Wakristo hawana kusoma dini. Elimu yao ya dunia ndio dini yao. Basi sasa na sisi Waislamu tunataka tufanywe hivyo hivyo. Hii dini yetu hii ikae pembeni. Tusome tu tutakavyosoma. Fikra ni concept ndizo zinazosomeshwa huko mashuleni. Au sio kweli jamani? Kwa sasa ni lazima kama ni kusaidiana basi nyinyi somesheni masomo ya siku. Sisi hatujawapinga. Fuateni taratibu za Kiislamu, njia nzuri, na wengine wasomeshe dini. Huyu anayesoma, si kuna wanafunzi sisi kwa tunakwambia wamesoma, mtu amemaliza form 6 yuko pale asoma. Si kheri. Huku wajua dunia yake na huku wajua dini. Akitaka kuendelea chuo wako hata wakati huko sasa hivi hakuna wakati wa kwamba ukishapita muda fulani basi watu wasoma chuo kupitia internet siku hizi. Hamna. Sasa ni kitu gani? Mbona mwawazuilia watu kusoma dini? Na nyinyi mkielekezwa mwa wakali, mwaja juu kweli kweli. Lakini nasema kwamba dini ni lazima ihuishwe kwa kasi kubwa mno. Watu wameishi katika sunna wakalinganiwa kwenye sunna kiushabiki na hawataki kusoma dini. Leo watu wangapi kwenye sunna? Watu wangapi tangu kaingia katika sunna miaka 20 hajui kusoma Qur'ani? Hamna. Sasa ni sunna hiyo? Kusoma Qur'ani pia hujui. Yaani wewe huoni aibu? Sasa watu wamekaa na watu kama hawa, kazi kupewa madaraka tu, mudiri, si mdiri dawa, mdiri si nini, mdiru nini, basi maneno ni hayo tu. Waambieni wasome, wakae chini wasome, na maduati walikuwa katika misikiti na vituo wawalazimishe watu lazima wasome. Na hii ndio dawa tunayolingania. Ndio siku moja kule Muheza kuna kijana alisimama akazungumza, akawahamasisha watu, bwana lazima ili tukitaka ufumbuzi lazima tusome. Wakakaa shura watu kusema, mbona huyu alingania dawa kama dawa ya mafuta huyu? Tuna wasiwasi naye. Maana kusoma. Kwa sababu gani wao hawajafundishwa masala ya kukaa kusoma? Wao vikao vya shura kila siku mpaka saa 4 za usiku, shura, shura, shura elimu, shura sijui nini, shura hisba, shura ya nini. Dini itakwenda vipi? Yaani mimi nazungumza kitu hakika, sizungumzi mambo kwa sababu kwamba kutaka kuamsha hisia za watu, watu wacheki. Nazungumza kwamba maduati sasa waangalie upya, watu watakana wasome dini, misingi muhimu ya dini, usulu thalatha wafahamu, wajue kusoma Qur'ani, wajue kusoma masala madogo madogo katika dini yao, wayafahamu mambo ya msingi, wasichezewe. Lakini tukienda tofauti na hivi, tumetoka katika nje ya dawa.